CAF kwa sababu unafahamu wamechukua ubingwa wa michuano hiyo ya CAF kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane. Kwa hiyo ukiangalia kwa level alionayo yeye na Sead Ramovic ni mbingu na ardhi. Kwanza tu hapo tuanzie tu hapo. Level alionayo kocha Florence Ibenge na Sead Ramovic wa Young Africans ni mbingu na ardhi. Unajua ardhi ni hapa, alafu mbingu ni kule mbali.
Wanafunzi wako nayo.
Unaelewa vizuri, inategemea ardhi ni wapi alafu mbingu ni wapi.
Okay.
Lakini mbingu si unavyojua ni juu, alafu ardhi ni hapa chini. Kwa nini? Kwa sababu ameshachukua au mataji ya hilo taji la Afrika amechukua akiwa RS Berkane akiwa kama kocha mkuu pale. Lakini hao Al Hilal Omdurman tunaozungumza na Young Africans ni mbingu na ardhi pia. Ukiachana na mafanikio ya ligi kwa upande wa Young Africans na Al Hilal wana tofauti, wale ndio mabingwa wa muda wote wa pale Sudan. Lakini vile vile pia hao Al Hilal Omdurman wamefika finali ya michuano ya CAF. Wamefika. Njoo utafuta Young Africans lini wamefika. Wana struggle kwenda hiyo hatua robo finali. Kwenda kwanza robo finali Young Africans hatua makundi iliwachukua miaka takriban 25. Na kurudisha nyuma kidogo ndugu yangu, ukuvute kumbukumbu ujue namna ambavyo michuano sio ya watoto wadogo, ni michuano ya watu wakubwa. Yaani miaka 25 Young Africa anatafuta hatua tu ya makundi ya robo finali. Wale Al Hilal Omdurman washafika finali. Unaelewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo Al Hilal ni wakubwa kuanzia uwekezaji kwenye kikosi chao. Wamewekeza kwa na wachezaji wakubwa. Huyo Sejipoko ambaye Simba alikuwa anamtaka kutokea ASEC Mimosas na pengine angeenda kuanza kikosi cha Simba first 11 panga pangua. Kule anakula benchi. Anakula mkeka ndo anakuja kumaliza shughuli yeye anaingizwa kipindi cha pili. Unaelewa? Kuna baadhi ya nyota wamesajiliwa zaidi ya bilioni 3 hadi bilioni 4 na wanakaa benchi pale. Unaelewa? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia in terms of investment wale jamaa wako mbali sana, lakini pia hata namna ambavyo wana apply mbinu zao. Kocha yule anavyo apply mbinu zake kwenye mechi, anajua namna ya kuchukua matokeo. We imagine Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman hajawahi kuondoka na pointi 3 zile za mezani. Yanga anacheza msimu 2022 katika uwanja wa Mkapa, Yanga tayari anaongoza dakika za jioni. Anatokea from nowhere, chuma mwenyewe Mohamed Abdurahman Yusuf Rastafari Jables anaweka. Ana level scoreboard, alafu anaambia njoeni kwenye vita Sudan kule. Yule yule Mohamed Abdurahman Yusuf anaweka. Yanga anamgaia pointi 4 Al Hilal Omdurman, alafu Yanga anaaga mashindano. Inakuja Young Africans wanacheza na